Naitwa Dr. Samuel Seseja, ni daktari bingwa wa upasuaji na tiba rekebishi ya midomo wazi au midomo sungura. Na tuko hapa hospitali ya Lumumba kuanza kambi yetu mahususi kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye midomo wazi au midomo sungura. Tutakuwa hapa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 12 mwaka 2026. Na kwa siku ya leo tumepanga kufanyia watoto wanne ambao tuliwalaza siku ya jana na tayari tumekwisha anza, mgonjwa mmoja tayari tumekwisha maliza na sasa anaingia mgonjwa mwingine. Natoa wito kwa watu wa Unguja na Pemba kujitokeza kwa wingi ya walio na watoto wenye changamoto ya midomo wazi au midomo sungura kujitokeza kwa ajili ya matibabu haya ambayo yanafadhiliwa na shirika la The Same Qualities Foundation ambalo limekuwa likifanya kazi hii kwa muda mrefu katika visiwa hivi vya Unguja. Niwakaribishe sana kwenye kambi hii. Matibabu haya ni bure. Lengo la matibabu haya ni kurejesha tabasamu kwa watoto ambao wamezaliwa na changamoto ya midomo wazi ambayo kimsingi imekuwa ikileta unyanyapaa kwa ndugu, majirani na hata wazazi. Saa nyingine wanawaficha watoto kwa kuogopa kuwaweka wazi kwa sababu ya changamoto waliozaliwa nayo. Kwa wito ni kwamba walio na watoto wenye changamoto hizi, matibabu yapo, wawalete kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ili waweze kupata matibabu haya. Lakini matibabu yanapokamilika, watoto wanarejea kwenye hali ya kawaida, hali ya unyanyapaa na kuto kujiamini inarejeshwa na watoto wanaendelea na maisha kama kawaida.
Shida alionayo mtoto ni uwazi wa juu ya mdomo huku ndani, tuseme ndani ya ulimi juu. Na shida nyingine ndo hanyonyi, kwa sababu ndo ana huo uwazi, hawezi kunyonya, lakini chupa anaweza kuvuta. Akinyonya, yani akinyonya unataka kuna staili ya kumweka, sio kama unamweka tu, yani kumlaza kama hivi alafu ukamnyonyesha. Ukimweka kama hivi alafu ukamnyonyesha vinatoka puani. Kwa hiyo kama unataka kumnyonyesha umnyanyue hivi kidogo. Ehe. Unamnyanyua kama hivi alafu ndo unamnyonyesha. Na akimaliza kula vile hatakiwi alale, unakuwa umweka hapa begani. Ukimlaza hapo hapo, mfano ushamlisha chakula kama mfano uji au maziwa, halafu ukamlaza hapo hapo muda huo huo, vinatoka puani. Na chakula chake chote kinatakiwa kisagwe. Ukimpa vile vile kinatoka. Mimi nataka azibwe ili akila vile vyakula visitoke puani. Ndo asiwafiche, wawalete hospitali waonekane ili wapate matibabu.